Mpenzi mtazamaji na mdau mkubwa wa Pembezoni TV, kama unavyoona nyuma yangu ni mabanda yanayoonyesha au kudhihirisha kile kinachoendelea hapa katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza. Ni wajasiriamali kutoka kila kona ya Afrika Mashariki waliofika katika viwanja hivi kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao mbalimbali ambazo wanazo. Ungana nami Anselm Grayson katika safari hii ya kukuonyesha ni ubunifu gani ambao wajasiriamali wa Afrika Mashariki walionao. Lakini sitokuwa peke yangu, timu nzima ya Pembezoni TV ipo hapa. Nitakuwa na Johari Shani mwenzangu ambaye pia atawahoji wajasiriamali mbalimbali wa Afrika Mashariki. Rangi zilizopo nyuma yangu zinaashiria kwamba nipo kwenye mabanda ya wajasiriamali kutokea nchi ya Burundi, na hiki nilichoshika mkononi mwangu unaweza ukaona kama tu kitu kimeshonwa shonwa, lakini sio hivyo. Hichi ni kitu chenye maana kubwa sana. Hii ni inatumika kama hotpot. Hotpot kama hotpot hizi unazozijua wewe unazozitumia nyumbani. Hii hotpot inaweza ikaweka chakula na ikahifadhi moto, chakula kisipoe. Kama unapika zako ugali unauweka humu na ugali wako unakuwa wa moto kwa masaa 6 tulielezewa. Pembeni yangu yupo mjasiriamali ambaye ni mmiliki wa biashara hii. Labda yeye kwa udogo atuelezee ni bidhaa ambazo anazimiliki hapa na kazi ya bidhaa hizi maana yake ni nini. Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Dusabe Marie Chantal.
Unatokea Burundi, sio hivyo?
Mimi natokea Burundi.
Wewe ni mama, kwa labda ungetuambia ni kwa namna gani biashara hizi za ujasiriamali zinakusaidia kama mama katika kujikwamua kiuchumi, lakini pia uchumi wa familia. Tunaelewa kwamba mama zetu ndio watu ambao wanatusupport sana. Tuelezee kwa upande wako imekusaidiaje wewe katika kujinasua kiuchumi?
Mie hii biashara yangu inanisaidia kuuza manguo ya watoto, vitu vya munyumba kama mama. Nauza nikanunua vitenge bila kutegemea bwana juu ya kazi ya mikono yangu.
Naona hapa pana kifaa kingine, pana bidhaa nyingine hii. Ni nini?
Hii nikakutia humu ndani mahereni na mabiju, wala hakuweka munyumba kabati, kanapendeza munyumba mapambo.
Inasemekana pana nyingine kama hizi mnaweka hela kwa ajili ya mahali, na hii inaweza kutumika hivyo.
Kila mahali.
Unaweza ukawekea mahali
Mahali mbi. Naweza nikawekea hemo ndani.
alafu unaipeleka kama ni mtu unaenda kupeleka mahali ili uoe.
Ya kuweka mahali ni hii. Hii ya mkubwa ndio ya kuweka mahali, ndio tunatia kangine kaliwa madote mafaranga.
Hii ndio ya kuweka mahali. Mnaweka mafaranga. Sawa, nashukuru sana. Labda kwa kumaliza tu, ni wito gani ambao unao kwa mama wengine sasa wa Burundi, lakini pia Tanzania, Kenya, Uganda?
Wamama wa Burundi wala wa Kenya wala Uganda wanaweza kuwa wanafanya kazi ya mikono yao, wasike wanategemea wa bwana zake wako wanawasaidia kila siku, kila kitu wako wanawasaidia, lakini wafanye kazi ya mikono yao ndio bwana wataheshimia tena munyumba wao. Kama mie hivi bwana yangu ananipenda sana, kaja naona nafanya kazi na niko nafurahia sana. Watoto yangu na wauzia chenye nataka bila kumtegemea yeye. Ndio maana niko na washauri wa mama wengine kama mie wapende kazi ya mikono yao, wasike wakiwa na wanaikala tu kunyumba. Ndio venye na washauri wa mama kama mie.
Sawa, tunakushukuru. Pembeni yangu mpenzi mtazamaji wa Pembezoni TV ni mjasiriamali. Yeye atajitambulisha ni anatokea wapi, anaitwa nani na ni kitu gani hasa kilichomfanya awepo jijini Mwanza leo katika maonyesho haya ya wajasiriamali Afrika Mashariki. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Festus Muia Vati, nimetoka nchi ya Kenya na mi ni mwekezaji wa mashine za welding. Nafanya welding machine.
Welding machine sisi kwetu huku Tanzania tunaziita za kuchomelea.
Mashine za kuchomelea. Mashine za kuchomelea. Ni nauza mashine zile heavy duty, manake mimi ndio nimetengeneza mwenyewe. Na huwa mashine zenyewe hazipati moto, hata ukifanya na kazi nayo kutoka asubuhi mpaka jioni inafanya kazi vizuri.
Haya ni maonyesho ya 21 kwa Afrika Mashariki. Wewe ni mara ngapi umehudhuria?
Hii ndio mara ya kwanza kuhudhuria hapa Tanzania.
Nimesikia imeenda Rwanda, imeenda Kenya, imeenda Uganda, lakini sijashiriki hiyo. Kwa hivyo hii ndio mara ya kwanza kushiriki hapa.
Sasa baada ya kushiriki unaona pana kitu gani, pana manufaa gani ambayo umeyapata kutokana na ushiriki wa maonyesho haya?
Nawashukuru sana Musia wale wamepangisha shughuli hii kwa vile wametutafutia soko na tumeona soko ni nzuri, watu wanaulizia na bidhaa zile tuko nazo zitawasaidia sana. Na wasii wawe wananunua hizi bidhaa sababu ni nzuri na zitaweza kunufaisha nchi ya Afrika Mashariki. Wanapatikana nchi ya Kenya, kaunti ya Machakos, na mwenye ataweza kuwasiliana na mimi, anaweza kuwasiliana na mimi kwa WhatsApp nambari 0722359457. Hiyo ni nambari ya Safaricom. Kwa hivyo ukipiga hiyo namba ama tuwasiliane kwa WhatsApp utaweza kunipata.
Hitimisho la kipindi hiki cha leo ni mwanzo wa vipindi vingine vingi vya kesho na kesho kutwa na siku hizi zinazoendelea mpaka ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka huu, ambapo ndipo patakuwa na hitimisho ya maonyesho haya ya wafanyabiashara ama wajasiriamali wadogo na wakati katika nchi za Afrika Mashariki. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Rock City Mall, mimi ni Anselm Grayson wa Pembezoni TV.